Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wangu wa Sultan Online TV, leo ikiwa ni siku nyingine tunahitaji kupeana faida juu ya mti maarufu sana. Wengine huwa wanatengenezea nguzo za umeme kadha wa kadha, lakini sio mti wengine isipokuwa ni mti unaoitwa mkaratusi. Ndio nataka tuzungumzie leo mkaratusi. Mkaratusi unasaidia nini? Mkaratusi unasaidia mambo mengi sana. Yale majani yake yana kazi, yale magamba yake yale mepesi mepesi yale unaona yanatoka kwenye mti yana kazi. Mzizi wa mkaratusi una kazi, mti wenyewe ule mkaratusi una kazi, maua ya mkaratusi yana kazi. Sasa mfano mdogo sana, inawezekana akawa mambo yako mazito sana, majani ya mkaratusi yana kazi zidi yako, magome ya mkaratusi yana kazi zidi yako, mizizi ya mkaratusi yana kazi zidi yako. Inawezekana mambo yako hayaendi, yaani mambo yako hayaendi, kila unachokifanya kinakuwa kizito, kila unachokifanya mkaratusi unakusaidia. Lakini vile vile inawezekana unapewa ahadi nyingi, lakini ahadi hizo zinakuwa hewa, hazitimii. Mkaratusi unakusaidia. Lakini vile vile pengine unachukiwa na watu bila sababu za kimsingi, mkaratusi pia nao unakusaidia. Lakini vile vile pengine kuota ndoto mbaya, mwingine anaota anapaa, mwingine anaota anakimbizwa, mwingine anaota anatumbukia kwenye shimo kubwa, mwingine anaota yuko kwenye msitu yuko peke yake, mwingine anaota anakimbizwa pengine na ng'ombe au anakimbizwa na joka kubwa linamkimbiza. Hizi zote ni njozi miongoni mwa njozi za kutisha. Cha kufanya basi, tumia mkaratusi. Pengine inafika mahala kuna mwingine anaweza akaota anakula chakula, unaona, lakini inawezekana katika kuota unakula chakula alafu inafika mahala ndani ya asubuhi yake unaamka unajikuta una shibe kabisa, yani maana yake una shibe kabisa. Inafika mahala kwamba ukibeua namna unaona kabisa umeshiba. Mkaratusi utakusaidia. Lakini kwa yule ambaye pia ana tabia ya kuota alafu anahakiki kabisa ameota usiku, lakini njozi hiyo haikumbuki, na wewe vile vile mkaratusi utakusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona hivyo ujue umefanyiwa vitu vya ajabu. Ukiona hizi njozi zote hizi nilizokwambia hizi unaziota mara kwa mara, ujue umefanyiwa vitu vya ajabu. Miongoni mwa kufanyiwa, una vifungo ndani yako, lakini vile vile inawezekana umetupiwa kitu kibaya katika mwili wako, ama utakuwa ni jini mbaya katika mwili wako. Kama unajikuta upo katika hali kama hiyo, basi cha kufanya tumia njia hizi, zitakusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia gani za kutumia? Maana yake hizi dawa nitazokuwa nimekutajia hapa zifanye kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, utaona maajabu yake. Utaona maajabu yake. Kuna kitu fulani ambacho kipo cha ajabu leo nataka niwape, ambacho kitu hichi ukikifanya ni chepesi sana, na ukikifanya utaona mabadiliko yake. Mimi sisemi sana, we mwenyewe utanitafuta alafu utasema kweli shekhe, umetusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mimi mfanyaji, na wala sio wewe ukifanya ndio hiyo dawa itakusaidia peke yake, isipokuwa mfanyaji wa hayo yote, atakayekusaidia hayo yote ni la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ndio atakusaidia. Dawa ninazokupa mimi ni sababu. Hakuna maradhi, hakuna matatizo yanaondoka katika mwili wa mwanadamu pasina kuwa na sababu. Kwa hiyo hii ni sababu mimi ninayokupa. Cha kufanya nini? Tafuta mafuta ya mkaratusi. Tazama ule mkaratusi ule, mafuta yake yatafute. Leo nataka tuzungumzie mafuta tu kwanza ya mkaratusi. Yale mafuta ya mkaratusi ukishayapata, Chukua na miski nyeusi. Ile miski nyeusi ukishaichukua tayari, chukua na mafuta ya zaituni. Chukua mafuta ya zaituni. Ukishachukua mafuta ya zaituni tayari, chukua na karafuu mayiti. Ukishachukua karafuu maiti, chukua na mafuta ya binti Sudani. Ukishachukua mafuta ya binti Sudani, chukua na kitunguu swaumu mawili. Ukipata kitunguu chenyewe sawa, ama ukipata mafuta ya kitunguu swaumu pia ni sawa. Lakini pia karafuu maiti ile utaweza kuilainisha, utailainisha lainisha, itakuwa kama unga. Utachanganya hivi vyote kwa wakati mmoja. Ukishachanganya hivi vyote kwa wakati mmoja, utatumia kupakaa kila siku usiku wakati wa kulala kwa muda wa siku 21. Lakini wakati ukishachanganya tayari, itakupendeza zaidi ukisoma surati, utasoma Watini wa Zaituni, Waturi Sinin. Utasoma ile Watini wa Zaituni. Ukishasoma Watini wa Zaituni, utairudia ile mara tatu, kisha baada ya hapo pulizia yale mafuta yako, pulizia, kwa sababu hizi dawa ni shufaa na Qur'ani ni shufaa, vinachanganyika kwa wakati mmoja. E bwana, balaa lake zito, ni hatari. Kwa hiyo ukishasomea hivyo tayari, kisha baada ya hapo utayatumia sasa kuyapaka kila siku usiku unapolala, kila siku usiku unapolala kwa muda wa siku 21. Matatizo ya njozi za ajabu ajabu zitatoweka, isipokuwa zitakujia njozi za kheri. Njozi za shari zote zitaondoka, zitakuja njozi za kheri, njozi za mafanikio kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.